Venye unavyoona, huyo ni kama tumbo cut, huyo mwingine sijui ni nini. Nataka tu kupiga nao story, waniambie mbona wakaweza kuvalia hivi na mbona leo wakajumuika na wana Zetech University kwa ajili wa kuwa entertain, au sio? Mambo vipi?
Poa sana.
Mwanangu, tunakuita aje?
Mimi naitwa tu Sky Bwoy kutoka huko tu Kakamega.
Kakamega.
Yeah.
Kakamega, unajua Boiwa na Wire?
Boiwa na Wire, Boiwa na Wire.
Anakuwa comedian.
Bado sijamtambua bado.
Okay, mwanangu, mambo vipi?
Poa sana.
Unaongea vizuri.
Naongea vizuri juu nimekuja Zetech, watu wamenitii.
So hii look yako tuirate aje? Hii ni kama yani tuseme mtu anaweza valia hivi akienda event kama gani?
Hizi ni events kubwa kubwa kama size this ni Color Festival nimekuwa huku Zetech University and it's the most expensive look ya any artist ama msanii mwenye anaweza perform. So unaona hii ni Spanish, then this is hii ni Balenciaga Batiko cut na hii kiatu hizi ni manaked wolf kwa msanii.
So kama hii shilingi ngapi mwanangu?
Hii shilingi milioni 1, milioni 1 hapo tu.
It's okay. Na mwanangu, hii shilingi milioni ngapi?
Ah, hii si pesa mingi sana. Hii tu ni kitu kama 20K. 20K tu only.
Okay, juu nimeangalia show yenyu umefanya Kenyama, watu wamefurahi. So nataka tu background history, mlipatana aje ama ulikuwa unafanya ukiwa peke yako ndio huyo mwingine akakuja? Nani alipata ule mwingine wa kwanza?
As in me, nilianza comedy I think like way back like one year ago nikiwa Kakamega, lakini nikiwa huko Shago, lakini mambo haikuwa inaenda vizuri, so ndo nikaamua nikama at least tao huku Nairobi, at least nione nikama nifanyie huku vitu zangu nione kama venye zitaenda. Sawa, wakati yenye nilikaa Mthika nikapatana na huyo rafiki yangu mtoto wa mama, saa tukameet, in fact tulimeet chuo juu tuko naye chuo moja. Saa after kumeet tukaongea ongea, nikamshow nafanya hivi, pia yeye akanishow anaweza fanya hivyo. Sasa tukasema how comes tusikuwe tu united mi na wewe na tukama up of something different na tufanye hii kitu tuipige kabisa, tuipige isonge mbele.
So talking about like mfanye kitu mkiwa pamoja, mzee kaka, umesainiwa na huyu ama mnafanya aje?
Ah, sijasaini, ile tu tunafanya friendly, Kusaidiana tu kugrow.
Mnasaidiana kugrow. So nikuulize, juu unajiita mtoto wa mama, mbona mtoto wa mama na si mtoto wa baba?
Okay, personally mimi nimegrow na mom, like mamangu, then she's been someone mwenye ameniinspire sana. So ndo maana I'm mommy's favorite. Sasa mimi ni mtoto wa mama, nikachoose hiyo jina, like usanii naona ina trend sana.
So talking about skit yenye mnafanya comedian type gani? Juu comedy ni vitu vingi. Kuna huyu comedian tu ataimba tu dance ya ngoma ya fulani hivyo. So ningependa tu tueleze unafanya comedian type gani?
Mi kwa upande wangu ama kwa upande wetu kwa jumla tunafanya any type of comedy. Mostly huwa tuna engage in mambo na relationship na vitu tu za life tu normal life, normal thing tu zenye unaweza fanya comedy, maybe somebody somewhere alearn ajifunze kwa hiyo comedy ajifunze something maybe, yani for example I educate another person mwenye ana watch.
So mwanangu, ulijua juu kuna kipaji ya kuchekesha watu?
Okay, mimi comedy nilianza actually when I was young, nikiwa class 4. Nilikuwa like hizo ma ku parade, nilikuwa tu naongea kitu mpaka unapata teacher anakuja nakwambia, utakunywa chai nini hiyo chai ya walimu. So it started like that. Nikienda church nilikuwa nimekuwa kama entertainer wa youth nini nini nini, high school the same. So kakuja huku nikasema why not nisipeane try, nikuje tu nianze nikuje live.
So talking about content sahi, unajua mtu akiingia content lazima akuwe na mtu ambaye anamwangalia hapo. Ni nani huwa anakuinspire sana huko Kenya comedian ama outside country?
In Kenya, I mostly look up to somebody like Aura, Kadong Mwangi hapo hivyo. Even Oga Obinna pia anani inspire and then Mokaya pia anani inspire.
Kaka, na wewe ni nani unamwangalia zaidi hapa nchini Kenya ama outside country?
Okay, tuseme huku Kenya, like celebrity mwenye mimi hupenda kumfuatilia ni Awinja Nyamwalo, huyo Awinja Jackie Vibe. Then tukikuja kwa Aura, Aura ako sawa. Then pia demu wa Facebook. Yeah, anani inspire sana. Like napenda venye ametoka from nowhere contents yake na akatoka tu pap akanini akaripuka tu hivyo akakaa celebrity like that is she really inspires me a lot.
Talking about your content, huwa mnaiplace wapi? TikTok, YouTube, Telegram ama place gani mwanangu?
I think now we have all the channels in all platforms. So tuko na IG kila kila mahali, TikTok, Facebook, everywhere tunaweka content. Tukifanya content tunaweka post everywhere mpaka hata YouTube. Yeah.
So talking about 5 years to come, unajiona utakuwa wapi, mwanangu?
Eh. Okay, kwa mimi like najiona I'm gonna be someone a billionaire. Not only even a content creator, but someone bigger than this.
Nimeona mmetisha kinyama. Unajua, I think leo ndio nime have interview hapa Around the Table Show. Watu wangu, naomba tu mkuje. Hao wawili ni wakali sana. Nitakuwa nawawekea clips zao wakiperform, wametuchekesha vinoma sana. Wapatie support yao. Wana Mko na channel ya YouTube?
Subscribe. Yeah,
Kuna channel.
Inajiitaje?
Mi najiita Sky Bwoy Official. All platform Sky Bwoy Official.
Na wewe, mwanangu?
Okay, mimi YouTube ni Mtoto wa Mama Comedy, TikTok the same, but Instagram najiita Mama's Boy.
Ai, si mmesema mnafanyanga nini mkiwa pamoja? Hakuna ile like channel moja?
Kila mtu ako na channel yake. Content tunafanya pamoja, tunakam tuna discuss, tuna shoot, lakini kila mtu ako na platform yake.
So mnaweka content moja kwa channel mbili?
Eh.
Hamuoni kama kuna viewers wataenda tu channel moja wabaki, kwa sababu watajua nikienda kwa Mtoto wa Mama wameweka the same na huyo msee, si mbona niwatchie hapa nifanye hivi? Mnafaa mkuje like na channel moja yenye inajiita.
Okay, naweza jibu hiyo like tunaweka zingine but kwa zingine ni different different but ziko related tu kifriendly, unaona? Mm.
So guys, nilikuwa napiga nao story Mtoto wa Mama na
Sky Bwoy Official.
Official.
Sky Bwoy Official. Wafuatilie mko Telegram, I'm sorry. Wafuatilie TikTok, IG, YouTube, any platform yenye una mention utawapata hapo, usio eh? Na bado Ehe.
Instagram, Mama's Boy.
Na bado tuko hapo Color Festival. Mwanangu, unavyoona huku sahii, zile ni mitungi za kupampu color. Yaani nataka kuona kama event venye itakuwa, kama watamaliza, kama wamenichafua, lakini Snapdragon, mbona mnichafua daku, au sio? We are out.